Kwenye page yako ya Instagram ulizungumzia masuala ya depression, ulizungumzia dhulma kwenye game, ukazungumzia distributors ambao wana dhulumu wasanii na haki zao pamoja na mapato yao.
Yes. Yeah. Yes.
Ukauzungumzia wimbo wa Puu ambao unasema toka ulipotoka haukuwahi kupata hata senti kutoka kwa distributor ambaye umekuwa ukifanya naye kazi na kusema kwamba alikuwa anakudhulumu, ambaye ni MX Carter.
Yeah.
Imetoka update jana, mlikuwa mnafanya kikao na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamisi Mwinjuma Mwana-FA Falsafa, na kuonekana mlikuwa mnaongelea masuala hayo, lakini pia katika picha MX naye akiwepo.
Yes. Ndio.
So far mmeshafikia sasa maridhiano na kila kitu kiko sawa, na je, umepata haki yako ya hii kazi ambayo ulikuwa unalalamikia ya Puu, na una ushauri gani katika hiki ambacho kimetokea?
Yeah. So kwa kuanzia kwanza ni shukuru wizara, nimshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri, niwashukuru BASATA na COSOTA na watu wote ambao wanasimamia kazi zetu za sanaa. Of course niliandika, lakini wakati naandika pia niliandika barua BASATA kuomba kuona namna gani naweza kupata haki zangu ninazostahili.
Yeah.
Kwa hiyo ni katika process ya kutafuta haki zangu, kwa sababu nilianza muda mrefu kwa natafuta MX, nimetafuta namna mara nyingi. Lakini of course serikali yetu ni sikivu, kwa sababu kwa jana tumefanya kikao kutoka saa 5 asubuhi. Jana nilitakiwa kuwa kwenye interview hapa,
Yeah.
Yeah.
ilishindikana kwa sababu kikao kilisha saa 10:30 na ilikuwa ni town, kwa kufika hivyo. Kutoka saa 5 tulikuwa na Mheshimiwa Naibu Waziri. Naamini katika huo muda wa masaa 6 au 5 na kushughulikia jambo letu ni kuonesha kwamba kuna mwangaza mzuri. Kwa hiyo nawashukuru na kuna mwangaza huko tunapelekea.
Yeah.
So far bado na vitu vingi, kwa sababu ni vitu vya muda mrefu, unaelewa, na ni vitu vya kimkataba. Kwa hiyo kuna vitu siwezi kuvielezea zaidi, lakini uzuri tulikuwa na timu yetu, mwanasheria wangu, watu wa IT wengine. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tumepeleka, tunavihitaji tu vifanyiwe kazi, lakini pia upande wa wenzetu kwa sababu waliona tunachokizungumza na kwa hiyo kama tumekutana katikati, kwa hiyo tunaendelea katika mazingira ya utekelezaji hilo.
Mhm.
Lakini ambalo niko na address au yale maandiko yangu nilikuwa naandika kwa sababu muziki umeanza kipindi kirefu kidogo, unaona, toka labda enzi kina Saleh Jabir, Kwanza Unit, Diplomats na watu wengine. Lakini ukienda mtaani sasa hivi, kijana yoyote ambaye labda ana talent au anafikiri kuhusu muziki, anafikiria tu muziki utamtajirisha na kuisaidia familia yake, atatengeneza hela nyingi.
Yeah, na kuisaidia familia yake. Yeah.
Lakini mimi nitakwambia ukweli, kutoka huo mwaka ambao muziki umeanza, let's say kama ni 90 au unaelewa, mpaka leo, huu muziki unaweza ukawa umetengeneza watu wengi wenye depression kuliko mabilioni wengi.
Miaka ya 90 ya. Yeah.
Very right.
Huu muziki umeathiri familia za watu wengi kuliko kuzisaidia.
Kuzisaidia, yeah.
Huu muziki umetengeneza uadui kati ya watu wengi kuliko kuwakutanisha pamoja. Umewapeleka watu, kuna watu mimi nawafahamu walikuwa wameingia kwenye muziki wakiwa na tabia njema zaidi, lakini wakaingia kwenye urahibu wa baadhi ya vitu kupitia sanaa.
Umewabadilisha. Yeah.
Kwa hiyo kuna wakati mimi kama msanii naweza nikazungumzia situation either kwenye kunyimbo ama
Lakini uwezo wake kimziki hapa Bongo hakuna anayemshika. Alianza na mziki wa bakora, sasa hivi ameswitch.
platform mtandao, nikazungumza na wenzangu vijana, kwa sababu sio kila ambacho kinanikuta mimi lazima kinanikuta tu kwa ajili ya mimi kunitesa, au wakati mwingine kinanipa funzo.
Yeah.
Ndio maana nasema tunajifunza kupitia makosa.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana makosa yangu mimi nikayatumia kuwafundisha watu wengine ili wasipate tabu au wasipite nilipopita. Kwa hiyo nilitumia muda mwingi kujaribu kutaka kuzungumza na watu ambao wanaitazama hii sanaa, pia watazame kuna upande wa pili ambao umejificha na wanatakiwa kuwa aware na kujiandaa na hiko kitu, kwa sababu of course kufikiri kuhusu kipato na kitu kingine, ziko biashara nyingi unaweza kufanya, lakini huku kwetu kuna pressure kubwa, kuna vitu vingi sana kwenye sanaa.
Umejificha. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unapata nafasi na marafiki zangu wengi naona wanakutana na changamoto.
Yeah.
Fame ni kitu hatari sana, ni
Yeah, yeah.
Mhm.
zaidi ya hata uraibu wa vitu vingine.
Yeah, yeah, yeah.
Mm.
Umaarufu unaweza una changamoto nyingi sana.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo si wengine tumeanza kuzoea, tunaweza kucope up na vitu. Kwa hiyo tunapopata nafasi tunazungumza na watu wengine. Kwa
Mm.
And talking about that pia iliibua watu wengi.
sababu
Tuliona mtu kama Zcute pia naye
Yeah.
ndio.
akashare.
Alichukua ile ile post ya Billnass akaiweka.
Yes, akaja Dayna Nyange pia naye akatoa ushuhuda wake naye.
Yeah.
Mm.
Lakini pia mtu kama Numziwanda pia Tukaanza kuona vitu kama hivyo vina trend mtandaoni.
Yeah.
Though pia ulikuwa umezungumzia upande wa depression na wengi hao walikuwa wanazungumzia, kwa mfano Dayna ilienda kwenye dhulma, lakini mtu kama Nu na The Cute ilikuwa katika upande wa depression.
Yeah. Yeah.
Kwako wewe ulishawahi kupitia hiyo situation ya depression na uli survive vipi, uli overcome vipi?
Mimi sijawahi kuwa depressed na kitu chochote, lakini nimewahi kufikia situation ile ya kuwa down, kuona kama utendewi haki na hakuna mtu wa kusimama kwa ajili yako na watu wengine wanaona tu uko sawa. Alafu kuna wakati unapitia magumu sana na huna sehemu pa kuyazungumzia kwa kulinda image yako, kulinda brand yako, kwa hiyo unakuwa unaugulia ndani kwa ndani.
Unabidi ule buyu.
Lakini unajua kama mwanadamu pia ukiamua kufanya sanaa una sacrifice vitu vingi sana.
A lot, yeah.
Kwa sababu mimi kikawaida sasa hivi nikiamua kuchukua labda daladala hapa nikaenda Mwenge au kokote, haitonidhuru chochote. Lakini kwa watu wanaotazama wataona, yani hustahili kuwa katika hii kitu.
Kafulia.
Kwa hiyo kuna watu wanakuwa na mamlaka kwenye maisha yako tayari kwa sababu ya kitu unachokifanya.
Yeah. Wanakuendesha. Yeah.
Kwa hiyo utapangiwa uvae nini, upost nini, umeonekana sehemu gani, unakunywa nini.
Uende wapi? Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni sacrifice ambayo unaifanya kuyachukua maisha yako kuwapa watu wengine wawe na mamlaka ya kucontrol kwamba kwani mi nakumbuka kuna wakati niliendaga sehemu ya kuenjoy tu na gari ya mtu. Wakati huo nilikuwa na changamoto hata gari sina. Lakini mtu akasema, bwana jamaa na jina lake lote ndo gari anayotumia. Sina gari. Yaani hiyo gari yenyewe nilikuwa nayo naitamani,
Yeah,
Bado umeonekana sio kitu.
alafu mtu umeelewa? Kwa hiyo unakuta kuna daraja ambalo watu wanaweza kana kuweka ambalo ukifanya mchezo linaweza kukutesa sana.
I like that. Ambalo la. Kwa hiyo unatoka
Ndio maana
Very right.
kwenye lane yako.
mimi yani mimi naweza nikaamua nikawa na safari labda masaa mengi, najua naenda kutengeneza kiasi gani, nikapanda economy. Umeona? Yale maamuzi yangu yani kwa sababu najua kitu gani natengeneza, kitu gani nafanya. Kwa hiyo sitaki
You are the
You are the CEO.
na ina
remote ya
Yeah.
control kitu changu, yani as much as ili kesho na kesho kutwa isije ikanitesa.
Very right.
All right.
No.
So moja kati ya kitu ambacho nime